Swali la pili, maroli amezungumza pale mtu wa kwanza nadhani aliongelea swala la maroli. Kuna wengine wanawekwa kwenye maroli huko ndani na mwisho wa siku yanaonekana kama mabomba, kumbe ni wanadamu wanasafirishwa. Swali langu hapo pia nataka nilipose kwamba ukaguzi kwenye maroli ama kwenye vyombo vya usafiri, ninyi mnazingatia nini ili mjue huyu mtu anasafirishwa kwa haramu, ama mtu yeyote akiwekwa kwenye roli huyu naye anasadikika kuwa anasafirishwa kiharamu? Labda hapo pia mtusaidie kufafanua ili jamii iondoke na uelewa sahihi. Yote kwa yote tukomeshe vitendo hivi, ni vitendo ambavyo havifai hata kidogo.
Asante.
Asante.
Shukrani sana. Twende kujibu swali, tuanze na hapa fuaje mtu wa uhamiaji, bila shaka wanahusika moja kwa moja. Asante. Uhamiaji, karibu. Bila shaka unalijibu. Msele. Karibu. Ukaguzi hasa kwenye yale maeneo magari yanapita, malori yanapita,
Asante sana. Nadhani kama nilivyokuwa naeleza hapa, mojawapo ya udhibiti ambao tunaufanya wa usafirishaji haramu wa binadamu ni pamoja na ukaguzi. Tumesema tunafanya misako, doria na operation, na pia tumekuwa tukiweka vizuizi vya barabarani ili kuweza kubaini kama kwenye magari hayo kuna watu ambao wanasafirishwa kiharamu. Lakini pia tumekuwa tukitoa mafunzo kwa maafisa wetu, kwa sababu hawa wasafirishaji huwa pia na wenyewe wanabadilisha mbinu za usafirishaji. Wanapobaini kwamba kuna udhibiti mkali, wenyewe wanabadilisha mbinu, na sisi pia tunatoa mafunzo kulingana na wakati uliopo, wale wanavyobadilisha mbinu, na sisi tunabadilisha pia mbinu zetu. Na pia tumekuwa na intelijensia ambayo inasaidia katika kuweza kuwabaini. Kingine ni elimu ambayo tumekuwa tukitoa kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa wa kuweza kutoa taarifa kwamba wapo watu ambao wanasafirishwa katika magari hayo, na pia tumeweza tukawabaini. Sasa unajua usafirishaji ule wanatumia mbinu nyingi. Kuna wengine wanasafirisha kwenye malori, kuna wengine wanasafirisha kwa kutumia magari madogo madogo, kuna wengine wanasafirisha kwa kutumia bodaboda. Ni Watanzania hawa hao pia, baadhi ya Watanzania, kwa sababu tu kuna fedha pale. Kwa hiyo hizo mbinu zote na sisi tumekuwa tukizibaini, zinahitaji ushirikiano na wananchi katika kuweza kutambua hilo.
zinahitaji ushirikiano pia na wananchi. Asante. Shukrani sana.
Msomali akija ili mradi amekuja kwa, na unajua nchi yake ina vita, afanye nini? Uwezo tu wa kupata passport hana, na ameona kuna mpenyo ana manga, anaweza akapita pembeni asalimishe uhai wake. Kwa nini huyo mtu mnamfunga? Kwa nini huyo mtu mnamuona ni mhalifu? Hivi hata hapa wewe bomu likilipuka hapa haukimbii, utachagua mlango, tunaenda huku na kule. Sasa kwa nini mnawafunga watu?
Sawa, hapo hapo wakati umeuliza hili swali kwa sababu mtu wa uhamiaji yupo. Kwa dakika moja tu tusaidie kumpa majibu. Tumalize. Tuna dakika mbili tu ndugu yangu. Dokta. Twende utusaidie hapo. Kwa nini wale wahamiaji mnawakamata mnawaweka ndani? Ndicho anachokuuliza, msiwasaidie wapate namna nzuri ya kuweza kusitirika ndani.
Wahamiaji kama nilivyosema, tunawakamata kwa sababu hawafuati taratibu za kuingia nchini. Upo utaratibu wa mgeni yeyote kuingia nchini. Cha kwanza, huyo mgeni lazima awe na passport ya taifa lake yenye uhai usiopungua miezi 6, na apite katika mipaka ambayo ni rasmi, ambayo inatambulika kwa mujibu wa sheria. Aonane na afisa wa uhamiaji ambaye atampa ruhusa ya kuingia nchini. Na mtu huyo kabla ya kukutana na afisa wa uhamiaji lazima atakutana na watu wa afya. Sio akuta huyo mtu kuna magonjwa milipuko au ana magonjwa yote ya kuambukiza kama ilivyokuwa COVID. Kwa hiyo atafuata ile miongozo ambayo imewekwa na Wizara ya Afya. Na mtu huyo ule muda ambao amepewa kuingia nchini, basi aishi hapa nchini kulingana na yale madhumuni ya safari yake. Lakini sasa anachokisema kama ni swala la vita, kama ni swala la ukimbizi, hilo ni swala jingine. Na maana kama kuna wageni wamekuja kwa sababu kwenye nchi yake kuna hofu ambayo inamfanya yeye kukimbia kuja huku, hilo ni swala jingine la namna ya mkimbizi kuweza kuingia nchini. Kuna ukimbizi wale wanakuja kama kwa makundi. Na maana kwa makundi, na maana zipo kamati ambazo za kule mipakani za kuwapokea wakimbizi ambazo huwa zinaandaliwa na zinawapokea wakimbizi. Lakini kwa mtu mmoja mmoja pia ambaye anasema kwamba mimi nimekimbia nchi yangu kwa sababu ya madhila ambayo anayapata au hofu ambayo anayo kule, basi kwa mujibu wa sheria ya wakimbizi ya mwaka 98, mtu huyo Lazima ndani ya siku 7 awe amesharipoti kwenye competent authority. Ina maana wakati mwingine afisa wa uhamiaji pia anatekeleza sheria ya wakimbizi. Kama muda huo afisa wa wakimbizi hayupo, afisa wa uhamiaji yeye anakuwa afisa wa ukimbizi. Na ule mtu akishamueleza kwamba mimi bwana nimekimbia kwenye nchi yangu kwa sababu nina hofu na maisha yangu, basi yeye afisa wa uhamiaji atamchukua na atamkabidhi idara ya wakimbizi, watu ambao wanahusika na masuala ya wakimbizi, na wenyewe wataenda kumdetermine kuona je, kweli huyu mtu anachokieleza kwamba amekimbia hofu ya kule ni kweli kipo? Kama hakipo, basi atamrudisha uhamiaji na sisi tutamrejesha kwenye nchi yake. Asante sana.
Asante sana. Tuendelee, tutumie dakika chache mbili tu
Kwa kumalizia, kamishna wa uhamiaji mwandamizi msaidizi Thomas Fusi, tungependa kusikia kutoka kwako. Tanzania inaonekana kama lango la usafirishaji huu wa haramu. Nini mkakati wetu katika kumalizia na mmejipangaje?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi kama idara ya uhamiaji tunayo majukumu mengi ya kufanya udhibiti kwa wageni, lakini pia kwa upande wa raia, swala la usafirishaji haramu sasa hivi sisi tunalidhibiti kuanzia mtu anavyotaka kutengenezewa pasipoti pale makao makuu. Upo utaratibu maalum ya kuchambua maombi hayo na kuangalia. Hasa katika hili waathirika wakubwa ni vijana ambao nao wanadanganywa kwa ajili ya kufanya kwamba watakwenda kupata maisha mazuri huko wanakokwenda. Lakini hatuishii kwenye utoaji wa pasipoti tu, lakini pia hata tunapokuwa airport tuna utaratibu wa kuwaratibu watu wanapokuwa wanasafiri. Tumepewa mafunzo na tunajua mtu anapokuwa trafficked airport zile dalili zake zikoje, kwa sababu passport anaweza kuwa nayo, lakini kuna mtu yuko pembeni anamguide. Sisi tukiona dalili kama ile mtu huwa tunamsimamisha na kumchukua kumweka pembeni kwa ajili ya mahojiano, na baadaye tukigundua kwamba anasafirishwa, yule mtu hataweza kwenda tena na hiyo safari. Lakini na napenda niwahase vijana hasa wanapopata taarifa aidha kwenye mitandao au kukutana na watu wengine ambao wanawaambia kwamba nje kuna maisha mazuri, lakini yeye hajawahi kwenda kule na hajafanya utafiti wowote juu ya safari yake, watakuta watupata shida sana, kwa sababu wanakutwa kule wanapokuwa wanakwenda, unajikuta kwamba mtu anayewaita kama anakwenda anaweza kufika mpaka airport hata yeye hawezi kuonana naye.
Nini neno lako Kamishna? Asante sana. Shukuru kwa namna ambavyo umeweza kushirikiana na ITV na moja kwa moja kipindi hiki kikaruka hewani na watu wakapata elimu.
Celestine.
Tunazungumzia IOM, UN Migration, lakini pia Courage Worldwide, lakini pia bila kusahau Tana Hut. Asanteni sana. Lakini wana malumbano pia tunawashukuru. Mtazamaji wa ITV tunakushukuru na msikilizaji wa Radio 1. Kwa niaba ya watayarishaji wa kipindi hiki ulikuwa nami Mary Mwakibete pamoja na mwenzangu.
Pamoja nami Andrew Simbila.
Asante sana.